Vile upimaji wa VVU, upimaji wa malaria, ukusanyaji wa damu salama na tathmini ya hali ya lishe kama ifuatavyo. Banda la ukimwi, jumla ya watu 735 wamejitokeza kwa hiari kupima maambukizi ya VVU ambapo wanawake ni 246 na wanaume ni 489. Kati ya hao waliogundulika kuna VVU ni watano ambao waliunganishwa kwenye tiba na matunzo. Banda la malaria, jumla ya watu 102 wamejitokeza kwa hiari kabisa kupima ugonjwa wa malaria ambapo wanawake ni 24 na wanaume ni 78. Hakuna aliyekutwa na maambukizi ya vimelea vya malaria.
Nakiri kupokea taarifa ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru ndani ya manispaa yetu ya Singida pamoja na taarifa ya upimaji wa hali za afya kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umewasilisha mbele yetu hapa hivi punde, ambayo imetupa kwa muktasari wale ambao wamefika kwenye mabanda ya kupata huduma, namna ambavyo wamepata ushauri, lakini pia vipimo na kujua hali yetu ya afya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaweza ukaona ya kwamba kupitia hamasa kubwa za namna hii watu hujitokeza kwa wingi kuja kujua afya zao. Ni utaratibu wetu lakini ambao sio mzuri sana, watu huenda kupima pale ambapo wanakuwa wanaumwa. Lakini kupitia hamasa hizi unaona namna ambavyo watu ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tuendelee, Mwenge wa Uhuru oye! Tuendelee na hamasa hizi. Na nyie watu wa Singida manispaa hapa mambo mnayaweza vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tunaweza tukaweka hata mara moja kwa mwezi watu wakawa wanafanya mazoezi, nazunguka hapa na jogging au chochote ambacho mtaona kinafaa. Alafu kuna kuwa na banda maalum la madaktari na matabibu. Watu baada ya hapo wanakwenda kupima. Kupitia hamasa hizo tutakuwa tunaendelea sana kuwasaidia wananchi wetu kujua afya zao, na baada ya hapo watapata ushauri mzuri wa matabibu, na wale ambao watagundulika kwamba hali zao za afya hazijakaa vizuri, basi wataanza matibabu. Itatusaidia sana. Mwenge wa Uhuru oye!